Na sisi Fadhili, ukituona tumesimama hapa Flamingo Ward, sisi hatujui kurudi nyuma.
Fadhili Susan. Sasa sisi kama watoto wa TM tumewachiwa Fadhili.
UDA ni ya kila mtu na kila kabila, ama namna gani? Sasa ikifika kwa Fadhili, kama wataki Fadhili ni mzuri, sisi wote tufanya nini? Tutajisukuma ama namna gani?
Mimi ni mwana UDA damu. Maana yake mimi sasa ni mtu wa Fadhili kwa sababu mnajua uzuri Gikaria alikuwa anatufanyia akiwa mbunge. Sasa kiti ya ubunge ni kitu muhimu sana. Mkiwachilia ati itaenda mbali tutakuwa tunafuata. Hapa mtu anatembea kutoka saa 11 anafika kwa Gikaria. Urongo ukweli? Ukiwa na shida yako na anafanya nini? Sasa kiti ya ubunge ni kitu ya muhimu sana. Mkiwachilia ati inaenda nje tutaumia. Shenyu ni shenyu. UDA. Senator Gikaria, Mama Susan, Ruto.
Kwa majina naitwa Josephine, na nikisimama hapa mimi nimesimama kwa sababu ya Fadhili Msuri. Na sisi Fadhili, ukituona tumesimama hapa Flamingo Ward, sisi hatujui kurudi nyuma. Ukiangalia mbunge wetu David Gikaria ametoka wapi? Flamingo Ward. Hatujui kurudi nyuma, tukishikilia ni kushikilia hadi mwisho. Kwa hivyo sisi Fadhili tunakupromise, Fadhili tuko na wewe tano fresh hadi 2027, ndani ndani ndani.
Fadhili eh? Fadhili ya. Fadhili eh? Fadhili ya. Kwanza ni kushukuru muhesh wetu. Asanti kwa kutupatia hii opportunity na tunampromise. Muhesh Fadhili muheshimiwa, venye tulikupromise pale tutakusupport mpaka uchukue kiti ya MCA. Hivi ndio sisi kama warembo wa Salon Nakuru Association tunakupromise tutasonga na wewe hadi uingie bunge. Fadhili eh? Fadhili ya. Thank you.
Ya Fadhili ni tano fresh. Si ni kweli? Tano? Sawa. Sasa mimi naitwa Oti. Halo. Mimi naitwa Oti. Mimi ndio governor mashinani mtaani Kivumbini. Nikisimama hapa leo kitu ndasema kwa chama ya UDA. Sisi tumeamua tu support Fadhili wetu Msuri. Ama namna gani? Kwa kiti ya MP. Na ile kitu tunasema leo, hiyo mambo ya kutuambia ukabila, sijui kabila fulani ndio lazima chaguliwa hapa, lazima sijui nini, hiyo sisi hatutaki. Ile kitu tunataka, UDA ni chama ya kila mtu. Ama namna gani? UDA ni ya kila mtu na kila kabila, ama namna gani? Sasa ikifika kwa Fadhili, kama wataki Fadhili ni mzuri, sisi wote tufanya nini? Tutajisukuma ama namna gani? Lakini sisi tunasema support yetu 100% kwa nani? Na governor Mzae na Ruto, si ni kweli? Hiyo message ifike very clear. Sisi tunajua tutashikilia Fadhili sababu ndio wetu, na sisi tunampenda, na hiyo ndio tunajua Fadhili mpaka mwisho, si ni kweli? Fadhili mpaka
UDA. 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 Ay, hapana, hapo nyuma sisikii. UDA. TM wapi? Nikisema TM tano fresh. TM Fadhili Susan. Sasa sisi kama watoto wa TM tumewachiwa Fadhili. Ruto hiyo ni given. Tunasema Ruto KBB. Ruto KBB. Maana 10 bila. Sasa hapo ndipo tumesimamia. Mimi yangu kuambia ni kitu tu moja. Tumeuziwa uongo sana kule nje na ndugu zetu kutoka DCP. Hata saizi kwa mitandao wanauza siasa za uongo za finance bill. Sawa sawa. Sasa jukumu letu ni moja tu, kwenda pale nje kusensitize watu maana na agenda za UDA. Sawa sawa. Hivyo basi tuweza kupindua chapo na wale wa DCP wakuja kwa bodi yetu. Tunapatana. Hivyo hivyo tuende door to door. Tusikize watu kuhusu Fadhili.
Iko mwanabiashara hapa amefukuzwa biashara hapa, biashara ward, sijui biashara nini nini. Iko. Sasa kama unaweza chunga biashara ward, si basi naziko basi na Nakuru Town East. Tena ya pili, mnataka mbunge wenu muwe mnampatia Kitisuru. Ati ukitaka mbunge hapa unaenda Kitisuru kumtafuta. Mtoto wetu abaki hapa, na mtoto wetu ni Fadhili. Sawa sawa. Mtoto wetu ni Fadhili na yeye ndio tutampatia hii kiti. Sawa. Sasa ya mwisho tu nataka niwafahamishe hivi. Watu wangu wa Flamingo, mpo? Ndugu zangu Kivumbini mpo? Ndugu zangu biashara mpo? Sasa endeneni muendeze hii injili kwamba UDA inafanya kazi. Huyo ambaye anasema anafanya, alifanya nini? Sawa sawa. Sisi kwetu tunafanya kazi. Na kijana wa kazi ni nani?
Fadhili Msuri.
Tano Fresh.
Jambo nyote. UDA, UDA. Mimi kwa majina wananiita Alice Awino, lakini mtaani wananijua kama Auntie Awino. Mimi nikisimama hapa, mimi ni mwana UDA damu. Maana yake mimi sasa ni mtu wa Fadhili kwa sababu mnajua uzuri Gikaria alikuwa anatufanyia akiwa mbunge. Sasa kiti ya ubunge ni kitu muhimu sana. Mkiwachilia ati itaenda mbali, tutakuwa tunafuata. Hapa mtu anatembea kutoka saa 11 anafika kwa Gikaria. Urongo ukweli? Ukiwa na shida yako na anafanya nini? Sasa kiti ya ubunge ni kitu ya muhimu sana. Mkiwachilia ati inaenda nje tutaumia. Na tunaambiwa mtoto wa kwenyu, shenyu ni shenyu. Shenyu ni shenyu. UDA. Senator Gikaria, Mama Susan Ruto. Mimi nilikuwa mtu wa Azimio, lakini baba alituacha wapi? Broad based government. Sasa tunaomba kila mtu akirudi nyumbani, tunaenda kuuza sera ya Fadhili Msuri. Sina mengi. Asanteni sana.
UDA. Okay, mimi nitoka Nyash, natoka sokoni na namtambua kiongozi wangu wa njaa yuko hapa na wenyewe yuko hapa hivi. Na mimi nikiongea hapa mbele yenu na wasihi vile mama amesema hapa, mimi nilikuwa mtu wa tukua tu Azimio, lakini sasa tumekuja kwa hii kambi na ile siasa tupiga kwa Azimio pia hapa naweza waomba hata nyinyi mfanye hiyo siasa. Kitu ya kwanza, hii kiti ya Nakuru East venye ndugu yangu ameongea hapa, kwanza tuchunge tusiende kuuza. Tunauzia watu wametoka mbali, tunawacha kijana watoto wetu hapa. Na hiyo siasa ya ukabila sisi tumekataa. Ningewaomba mtu yote ambao yuko hapa hivi, hii kitu ni mambo ambayo ni serious, tujitume huko, tusikubali kiti yetu iende. Mtoto wetu yuko hapa Fadhili, tumshikilie. Ni kweli? Kwa hivyo mimi ningeomba hivi, kuanzia saa hii, sababu hii kambi ya Fadhili dadangu Wanja amenileta hapa na nimefurahi sana. Tuanze safari sasa, nimesikia safari imeanziwa saa hii. Watu wajitolee muhanga, sababu si kitu mzuri. Ile vile vita iko huko nje ni vita ambayo sio mzuri. So lazima tujitoe ndio tuweze kushinda, lakini na hakika tutashinda. Tutashinda. Ni kweli? Mimi sijawahi sikia Kibaki aliambiwa mambo ya one term na ikuingia. Ni kweli ama si kweli? Uhuru aliambiwa mambo ya one term, iliingia ama ikuingia? Ruto ndio inaweza ingia two term kweli? So mimi nawaomba tujishike na tukue na ujasiri. Sisi ni wazaliwa wa Nakuru. Nikiangalia hapa watu wengi ni wa Nakuru. Kwa nini watu wa Nakuru wananunuliwa pesa? Mnanunuliwa pesa mbili na mtu anakaa Nairobi. Kwa hivyo ningeomba hivi, kijana wetu yuko hapa Fadhili. Hebu tushikane na Fadhili, na yeye Fadhili atatushika mkono atufikishe hapa mbele. Asanteni sana.
UDA, UDA, wapi duru ya MP wa Nakuru East? Wapi duru ya Fadhili? Asanteni sana. Mimi nitaendelea kulingana na masaa ya Gitau. Nashukuru sana Fadhili kutuita kwa hiki kikao.
Na mimi wana machairman wote na wana biashara wote na Kivumbini na Flamingo, wacha niwahakikishie kitu moja. Fadhili ni kiongozi ambaye hatawacha mtu. Fadhili ameandamana nasi tangu alipoingia ile kiti ya MCA. Na sasa hata Fadhili sisi tunakuhakikishia hata hii kiti ya MP umeipata. Sasa jukumu ni kwetu. Tujue sisi hii kiti ya Nakuru East imeshikiliwa na nyinyi, sio Fadhili, ni nyinyi. Kwa hivyo nyinyi mjue, muuze Fadhili kwa nia nzuri. Muuze Fadhili kwa kabila zote, muuze Fadhili kwa dini zote, na tuuze Fadhili kila huko, hata huko mashinani. Tusipomuuza hii kiti itaenda. Na ikienda hatutaipata, na hatutaipata huo mdomo atapata hii kiti. Haiwezi enda. Kwa hivyo sisi tunataka hii kiti ibaki hapa Nakuru, mahali ambapo tukitaka shida yote tunapeleka kwa nani? Kwa Fadhili. Asante sana Fadhili, na tuhakikishia hii kiti ni yako.
UDA, UDA, mimi niko hapa mbele. Mimi niko hapa nikiwa na roho moja wakati ninapo
Huwezi fika. Iko sawa. Haya. Check check mic 1 2 1 2.
Halo. Haya. Ninasema ya kwamba tuko hapa kwa sababu ya Fadhili Msuri. Na wacheni niwaambie, mimi huyu mheshimiwa tangia alipoingia kwenye kiti, hakuna mtu hajaonja uzuri wake, hakuna mtu hajajua uzuri wa mheshimiwa. Kila wakati tunapohitaji jambo lolote, ukimpigia simu na ofisi yake, hakuna siku tumekuwa discouraged. So mimi jambo ambalo ningesema, mheshimiwa, tunakupenda, tunakuheshimu, na kama vile imesemwa ya kwamba tujitume, tuingie kwenye watu, tunyenyekee, tuwapigie magoti, tuwa convince ya kwamba huyu ni ndugu yetu na hatuwezi enda kinyume. Ni lazima akuwe mheshimiwa wetu, kwa sababu tunajua manufaa ambayo tunayapata kupitia uongozi wake. Nawatakia kila la heri, tujitume na tuende tutangaze ya kwamba mheshimiwa ni lazima aingie bunge. Mbarikiwe sana.
Ningependa kusema ya kwamba ni asanteni kwanza nyinyi kukuja. Ilikuwa muda mfupi sana nyinyi kualikwa na mmeweza kuja. Ningesema hivi, kama wewe umeitwa hapa, tafadhali ujue wewe ni kiongozi. Wacha nirudie vile mwenzangu alisema, mimi ni kiongozi. Tulikuwa tunataka tumalize ile propaganda ya kusema ya kwamba Fadhili ame step down. Iko wengine wameogopa Fadhili mpaka wanamweka kwa Facebook ya kwamba ame step down. Tumesema sasa tunataka tuanze safari yetu, na safari yetu inaanzia hapa Jamhuri Primary. Kwa hivyo ujue ukiwa kwa hii team, tafadhali ukaze mshipi ili tuweze kupatia Fadhili kiti ile anahitaji. Saa hizi ile kitu tunatafuta ni moja. Kwanza tupeleke Fadhili nomination apite. Unajua hata tukipigana na Ndumi na tujapitisha Fadhili kwa nomination itakuwa ni bure, si ni kweli? Sasa kuanzia sasa wacha tu focus mambo ya nomination. Muelewe kwanza hivyo. Si sawa sawa? Kwa.